Mwalimu Mashume.
Mwalimu Mosoti.
Mwalimu Mashume.
Mwalimu Mosoti.
Mwalimu Mashume.
Mswahili mwenzangu.
Sibana heri mwalimu.
Aheri.
Sibana heri mwalimu.
Aheri.
Sibana heri mwalimu.
Nyinyi tokeni hapo wanafunzi, nyinyi toke. Aheri.
Jamani, nimetoka pembeni, nafululiza mdogo mdogo mpaka ule upande mwingine ule.
Nimekuwa na pomoni. Gumosi gu?
Gumosi gupili gutano gune gutano.
Back bandua back.
Back bendua.
Unaenda shugani huku?
Pale kidogo nina vipindi viwili mfuatalia.
Ala?
Alafu niombe lingine la isabatia. Alafu pale nitakuwa kidogo wanaumia.
Wanaumia Kiswahili, wanataka kwenda kuwafunza mambo ya Ala?
Leo lazima niwafunze utengano. Wajue kuna kijana anaitwa Mwelusi, kuna mzee Musa, Mtemi Bokono pale.
Mwelusi. Na Mtemi Bokono.
Hicho ni kifo kisimani wewe.
Hii mambo sikufanya.
Riwaya ndogo ndogo.
Riwaya ndogo ndogo.
Riwaya ndogo ndogo na nyinginezo.
Mimi leo sina darasa. Nilikuwa nataka niende nikae kwenye kentini, nikule wanajeshi kadhaa.
Wanajeshi?
KDF bwana. Bofro hivi.
Mwalimu, mwalimu jamani, watohoa lugha wewe. Watohoa lugha wewe.
Unajua mimi ni mtozi. Mimi napenda mambo ya utozi hivi.
Kidogo unajua maslahi ya tumbo kidogo inakuanga mambo ya hisia.
Mimi na lazima weke hivi.
Ndio maana unaona wanafunzi pale wakisikia kengele wanafanya nini?
Wanakimbia chwa chwa chwa.
Wanakimbia pale. Wahenga walisema nini? Tumbo mkavu?
Tumbo kavu, wahenga wakuongelea tumbo. Wahenga wakuongelea tumbo.
Mwalimu kidogo huku soma degree. Unaona ulisoma uliingia na mlango ya nyuma wewe.
Hapana, walimu wahenga walikuwa watu wameshiba.
Tumbo mkavu haulambwi.
Tumbo mkweli. Tumbo lio shiba waweza lamba kweli?
Haiwezi. Ndio maana nakwambia tumbo mkavu haulambwi.
Unaona basi. Nyinyi. Hawa wanafunzi hao nitakuja kuwarekebisha baya.
Mwalimu. Mwalimu mwenye macho?
Ambiwi tazama.
Mwalimu mwenye macho?
Ambiwi tazama.
Na ule upande ule.
Nishaambia tazama. Ala ala.
Kiuno kidogo ni cha nyigu.
Ai, ona msichana ule bwana.
Ai ai ai.
Nywele ya farasi.
Ai ai ai.
Tako la magwaya.
Ala. Miguu mitege. Ala la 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 la.
Anateleza kama Neymar.
Kidogo naona pale shingo ni la Steve Harvey.
Ai, nywele, ai, kiuno cha nyigu. Msichana ameumba kaumbika.
Ujasiri ni wa Batista.
Wa. Mwalimu wewe, mwalimu wewe.
Mwalimu. Yuaja?
Nakwambia hili shule sisi ndo tunafunza vizuri.
Hili shule lazima tufuzu na alama ya A.
Na tufuzu tuende chuo kikuu. Lazima A A jumuisha.
Oh, A, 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 A. Mwalimu mkuu alisema
Kwenye ufisadi haufai.
kwenye samahani mwalimu. Naomba nukta.
Habari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wasala na salan.
Oh.
Mhm.
Warahmatullahi.
Aha. Mimi kwa majina naitwa Bwana Mwashumbe, lakini wanaweza niita Mwasha Mambe. Vile utakavyo.
Tulikuwa tumezungumza asubuhi.
Nilikuwa nazungumza.
Mimi ni mwalimu Mosoti na nafunza Kiswahili.
Sisi ndio walimu wa Uswahili hapa, sisi magwiji.
Nafunza riwaya kubwa na riwaya ndogo na riwaya jingine.
Jingine jivi jojote.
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 Kidogo uliko
Mimi nilikuwa na ala? Asante, asante. Umeona umefunzwa heshima.
unaona kidogo
Yuko shwari shwari. Naona pia kalamu yako yaanguka.
naona pia kalamu yangu inaanguka pale.
Sharti wainame.
Ebo.
Eva.
Walimu, nilikuwa naendelea kujifahamisha na
Yeah. Oh!
Ulikuwa unataka kujifahamisha.
masehemu kote kote ya shule.
Wajifahamisha kidogo, nakwambia mwalimu, kidogo utajiuliza kwa nini nakunywa maji.
Dawa, dawa.
Tulikuwa tunakuona pale tukashikwa na kiu.
Tumeona lazima tujikwamue kidogo.
Tujikwamue kidogo kopo la maji.
Kopo la maji. Asante wasala.
I see, mimi naweza endelea.
Hata mimi sikuwa na darasa. Tunaweza kujulishana tu shule.
Naona unataka kujigwabua.
Usikia? Nataka kujigabua aste aste.
Yeye, wewe usijigwabue. Hey, gubi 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 gubi.
So mwalimu nilikuwa
Mwalimu, ai mwalimu. Kidogo tu. Kabla hujajigubigi. Mtoto anagubi, nakwambia.
jambo niambie
Nataka unisaidie na mkopo.
mkopo wa nini?
Mkopo kitita tu kidogo.
Kitita cha shilingi ngapi?
50 hivi. 50 wewe acha kuongea na nguvu.
Sina kitita cha 50.
Acha kuongea nguvu.
Sina kitita cha 50 cha ukweli.
Kita ngapi?
Ile kitita niko nacho, nina kitita cha shilingi 100.
Ala, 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 basi. Ala, kumbe wana pesa wewe.
Jamani, unaona 50 ni lako, alafu 50 uta download app inaitwa Odibets.
Unalipwa? Wadi?
Odibets.
Wadi?
Ukidownload pale unapewa shilingi nyingine 50. Unaona? Alafu pia pale ukistake, hiyo shilingi 50 ya kwanza unaongezewa shilingi ngapi? 30.
Naongezewa?
Free bet. Alafu bado unaongezewa shilingi 20.
Mwalimu, niambie ukweli.
Yeah.
Kweli huu?
Ukweli, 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 ukweli.
Ni kweli huu? Naenda kuwekelea basi. Naenda kuwekelea basi. Na si ulikuwa
Ah, mwalimu, alafu unaongeza shilingi 20, una bet nini? Kuna kitu inaitwa pale live Odilink.
live. Naenda kuleta olili.
Shilingi 20 bure.
20. Mwalimu.
Leo nakwambia utakula pilau na wali wa mkao.
Ama kwani kule pilau biliani basi.
Alafu mwalimu kidogo naona wewe ndio umebaki na kiu.
Umenikuwa Na si ulikuwa unaona ondako na si ulikuwa na vidato viwili wewe.
Ah, tutaonana mwalimu.
Ulikuwa na vidato viwili.
Hilo nitalifunza kesho machweo.
Sasa hivi ende ukapantosha pankwisha.
Mimi nani?
Eh?
Mimi nani? Oh, mwalimu.
Aha.
Oh, ulikuwa unasema
Najifahamisha fahamisha tu hivi.
unajifahamisha fahamisha. Mali ushapata ambapo utajiekelea maybe siku ikiisha?
Ndio na bado.
Hujapata mahali utajiekelea?